Taylor Swift ni mwanamuziki wa kipekee sana. Anaweza kuwa na umri mdogo au nyama chache mwilini, lakini akaunti zake za benki zimenona ile mbaya, kwani ni mwanamuziki bilionea. Mwanamuziki huyu kutoka nchini Marekani mpaka hivi sasa amefanikiwa kushinda tuzo za Grammy mara 14 na ni moja kati ya wanamuziki waliofanikiwa kushinda tuzo hizo mara nyingi zaidi. Pia mwanamke huyu amefanikiwa kuweka rekodi mbalimbali duniani, ikiwa ni pamoja na ile albamu yake iliyotolewa mwaka 2024 kufikisha wasikilizaji milioni 300 kwenye mtandao wa Spotify, tena ndani ya saa 24 tu. Inadaiwa kuwa Taylor Swift ni moja kati ya wanamuziki wanaofuatiliwa sana duniani kote. Hivyo leo nimekuletea historia yake. Utafahamu kuwa hakuamka tu kuwa bilionea, kwani ilitoka kwenye kukataliwa na lebo mbalimbali za muziki mpaka kufikia hatua ya kuwa mwanamuziki mkubwa duniani. Pia nitakujuza kuhusu mwanamuziki huyu kukataa ofa ya bilionea mkubwa wa India. Hakika unahitaji kujiunga na Bongo Fasta, kwani tuna video nyingi sana zitakazokufaa. Lakini kwa sasa wacha tufahamu kuhusu Taylor Swift. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Taylor Allison Swift alizaliwa mnamo tarehe 13 mwezi Disemba mwaka 1989 huko West Reading katika jimbo la Pennsylvania nchini Marekani. Baba yake aliitwa Scott Kingsley Swift na mama yake aliitwa Gardner Andrea. Katika moja ya mahojiano yake alidai kuwa alilelewa katika maadili ya Kikristo na alikuwa akiimba kwaya kanisani pindi alipokuwa na umri mdogo kabisa. Taylor alisoma chekechea katika shule ya Montessori na baada ya kumaliza alijiunga na elimu ya msingi katika shule iliyoitwa Windycroft. Baada ya kuhitimu alijiunga na elimu ya sekondari katika shule iliyoitwa Wyomissing Area Junior Senior High School. Inadaiwa kuwa akiwa bado mtoto mdogo aliigiza katika maonyesho ya Becky Youth Theatre Academy, na katika maonyesho hayo Taylor alionyesha uwezo mkubwa sana, kwani alikuwa akifanya vyema. Pia ilidaiwa kuwa alikuwa akienda mara kwa mara New York City kwa ajili ya masomo ya sauti na uigizaji. Katika mahojiano mengine, Taylor Swift alidai kuwa alikuwa akitumbuiza katika sherehe na matukio mbalimbali siku za weekend. Pia aliendelea kwa kusema kuwa akiwa na umri wa miaka 11 walisafiri yeye na mama yake hadi Nashville, na wakiwa huko walitembelea katika record label mbalimbali, na yeye alijaribu kuonyesha uwezo wake wa kuimba, lakini jambo la kuhuzunisha ni kuwa lebo zote zilikataa kumsaini binti huyu mdogo, kwani walidai kuwa hajui kuimba, hivyo ikabidi warudi nyumbani kwao. Kutokana na hilo, ilimfanya azidi kujifunza kupiga gitaa na kuimba, wakati huo akiwa na umri wa miaka 12 tu. Mnamo mwaka 2004, wakati Taylor akiwa na umri wa miaka 15, alisainiwa katika record label ya Big Machine Records, na ilipofika mwaka 2006 alitoa albamu yake ya kwanza iliyoitwa Taylor Swift. Albamu hiyo ilishika nafasi ya 5 kwenye Billboard 200 ya Marekani. Albamu hii ilifanya vizuri sana, jambo ambalo lilisababisha binti huyu mwenye umri wa miaka 17 kupata umaarufu na kutambulika maeneo mengi duniani. Mnamo mwezi Novemba mwaka 2008, Taylor alitoa albamu yake ya pili iliyoitwa Fearless. Inadaiwa kuwa albamu hii ilifanya vizuri zaidi na ilifanikiwa kushika nafasi ya kwanza kwenye chati za Billboard 200 na ilishika nafasi hiyo kwa wiki 11. Imeripotiwa kuwa albamu hiyo ilimwezesha Taylor Swift kushinda tuzo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na tuzo ya mwanamuziki bora wa mwaka 2009. Wimbo wake wa Love Story ulimwezesha kushinda tuzo za muziki za CMT za mwaka 2009 katika kipengele cha video bora ya mwaka. Pia aliweza kushinda tuzo ya Grammy katika kipengele cha albamu bora. Ilipofika mwezi Oktoba mwaka 2010, wakati Taylor Swift akiwa na umri wa miaka 21, alitoa albamu yake ya tatu iliyoitwa Speak Now. Albamu hiyo ilifanikiwa kuuza zaidi ya nakala milioni 1 ndani ya wiki ya kwanza, na kutokana na jambo hilo, albamu hii iliweza kuweka rekodi ya kuwa albamu ya kidijitali iliyouzwa kwa kasi zaidi na msanii wa kike wa wakati huo. Pia ilimwezesha Taylor Swift kushinda tuzo mbalimbali ikiwa ni pamoja na Grammy pamoja na tuzo nyingine kibao. Mwanamuziki huyu aliendelea kutoa nyimbo na albamu kadhaa ambazo zinafanya vizuri sana duniani kote na kumfanya kuwa moja ya wanamuziki wakubwa na wenye ushawishi sana ulimwenguni. Kulingana na chati za Billboard, Taylor Swift alikuwa ni mwanamuziki anayelipwa pesa nyingi zaidi nchini Marekani. Pia mwanamuziki huyu amefanikiwa kuweka rekodi mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuwa mwanamuziki wa kwanza kushinda tuzo Ya albamu ya mwaka mara nne katika historia ya Grammy. Pia aliweka rekodi ya kuwa mwanamuziki wa kwanza kufikisha wasikilizaji milioni 300 ndani ya masaa 24 katika mtandao wa Spotify, jambo ambalo liliibua maswali mengi sana kwa watu, huku baadhi wakidai kuwa huenda albamu hiyo ilisikilizwa na viumbe wasio wa kawaida, kwani ni jambo ambalo halijawahi kutokea kabisa. Taylor alitajwa na jarida la Forbes kama mwanamuziki wa kike anayelipwa pesa nyingi zaidi mnamo mwaka 2016, 2019, 2021 na 2022. Inadaiwa kuwa mwanamke huyu ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 1.1. Nyota huyu amekuwa kwenye mahusiano na wanaume zaidi ya 12 wanaofahamika, lakini hajafanikiwa kufunga ndoa na mwanaume hata mmoja na wala hana mtoto mpaka hivi sasa. Mnamo mwaka 2024, mwanamuziki huyu alikataa ofa ya kwenda kutumbuiza katika harusi ya mtoto wa bilionea wa India aitwaye Mukesh Ambani, ambapo mtoto wake Anant Ambani alikuwa anafanya sherehe kabla ya ndoa, na inadaiwa kuwa sherehe hiyo ilihudhuriwa na watu wengi sana maarufu na mashuhuri duniani. Mwanamuziki Rihanna alialikwa kutumbuiza katika sherehe hiyo na inadaiwa alilipwa dola za Kimarekani milioni 6 kwa kutumbuiza nyimbo 19 pekee. Taylor Swift alialikwa pia kutumbuiza katika shughuli hiyo na aliahidiwa kulipwa dola za Kimarekani milioni 9 ambayo ni makadirio ya zaidi ya shilingi bilioni 23 za Kitanzania. Lakini jambo la kushangaza ni kuwa mwanamuziki huyu alikataa ofa hiyo, jambo linalowashangaza watu wengi sana. Na mpaka hii leo haijulikani ni nini hasa kilisababisha Taylor Swift kukataa ofa hii. Niambie kwenye sehemu ya comment. Je, ungeweza kukataa bilioni 23 ndani ya usiku mmoja tu? Asante kwa kutazama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ulikuwa nami Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.